Tunashukuru Mwenyezi Mungu mara nyingine kwa ajili ya wakati hii ambao ametupa ili tuweze tukasoma neno la Mungu pamoja. Karibu sana mpendwa wetu mtazamaji ambao unapenda kusoma neno la Mungu, unapenda kusikia vile Biblia inasema na sio vile wanadamu wanasema. Kwa hivyo karibu sana. Mimi naitwa Moses Ongoro na Mungu akuongoze katika mafundisho haya.
Mi ni Elizabeth Mdeheri, napenda kuwakaribisha tuweze kuendelea pamoja. Asanteni.
Asante mwalimu.
Mimi ni Umweri, karibuni kwa kipindi cha leo.
Asante mwalimu, tuongoze kwa maombi.
Tuombe. Tunakushukuru Baba mwema kwa uongozi wako wa wiki nzima. Umekubali tena tukutane miguuni pako kujifunza neno lako. Tubariki, mbariki mtazamaji wetu nasi sote. Roho wako awe mwalimu mkuu katika mafundisho haya. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, utatusaidia kuyaelewa maandiko haya kwa ajili ya ufalme unaokuja. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa wenzangu, naamini tumekuwa tukienda pamoja, mmekuwa mkitufuata vile tumekuwa tukitembea katika Biblia. Katika kipindi hiki kirefu tumekuwa tukitafuta maelezo katika Biblia kuhusu mambo ya unabii, yale ambao manabii wa Mungu wametabiri na kufundisha katika Biblia. Sasa tumekuwa tukiangalia unabii vile Danieli alivyofundisha. Katika vitabu ya Danieli tumeangalia Danieli 1, 2, Danieli 7. Tumeangalia hayo yote vile Yesu alivyosema turudi katika kitabu cha Danieli tusome. Tumesoma vile Mungu amepangilia mambo yake kuhusu ufalme, wafalme wanne ambao watakuja kutawala ulimwengu zima mpaka ya mwisho. Na tukaangalia pia vile Danieli alivyoongea juu ya hukumu inayokuja. Na tukaona vile wanafunzi wa Yesu wakina Paulo pia wakafundisha hiyo mambo ya hukumu inayokuja. Na ya Sabato iliyopita tukaja tukaangalia kabla ya hukumu kuingia, tukapata Mungu atasimama kwa upande wake na watu wake. Shetani pia atakuwa na watu wake. Na Mungu atakuwa anafanya kitu naitwa sealing. Anaweka alama kwa watu wake. Watu wake wanapata alama hiyo, na alama hiyo tukapata ya kwamba wale wanaozishika amri za Mungu na wale wanaokumbuka siku ya Sabato, Sabato hiyo ndio Mungu aliweka ishara kati yake na watu wake. Sasa ni kumaanisha kwamba sisi hatujawahi ona Mungu, lakini unaposhika amri zake na kushika Sabato yake ndio unajua unaingia direction gani. Kwa upande mwingine pia tukapata mnyama, hiyo katika Ufunuo 13 tukapata mnyama pia anaweka alama kwa watu wake. Na yeye pia anaweka alama kwa wale wanaoshika amri zake na siku yake ya ibada. Na tukapata ya kwamba siku ya Sunday ilikuwa ni siku ya kuabudu jua. Sasa hiyo pia ni alama ingine ambayo hiko. Leo hivi tunataka tuangalie juu ya kanisa la kweli ama wanawake wawili katika Biblia. Kuna kanisa la Mungu, kanisa ama mwanamke katika kanisa inamaanisha nini? Hiyo ndio jambo ambalo tunataka tuangalie leo. Baada ya hawa Mungu kuweka alama kwa watu wake na shetani pia, mnyama pia kuweka alama kwa watu wake, pia inasimamia juu ya makanisa mawili. Kwa hivyo leo tunataka tuende pamoja tuangalie haya yote katika Biblia. Biblia inasema nini kuhusu kanisa, makanisa hayo mawili, lakini leo tutaanza na kanisa moja. Mwalimu.
Asante mtazamaji wetu, tuna furaha sana kuendelea na neno hili pamoja nawe. Acha tuangalie katika Biblia mwanamke ama kanisa. Yaani mwanamke anasimamia nini? Waefeso 5 mstari wa 25, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 32. Waefeso 5:25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. 32 inasema hivi, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa. Kwa hivyo mwanamke mara nyingi ukisoma katika maandiko yanasimamia ama yanaashiria kanisa. Sasa leo tunataka tuangalie kanisa la kweli. Ni kanisa lipi? Tusome na wewe katika Wakorintho wa pili 11 mstari wake ni wa pili. Wakorinto wa pili 11 mstari wake ni wa pili unasema hivi: maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Kwa hivyo Paulo akianza huduma yake alikuwa ana makusudi ya kuwaposa, ya kutuletea ama ya kumletea kanisa mwanamume mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Na wale ambao walikuwa wanaletwa kwa Yesu, hao walikuwa wanaitwa bikira safi, ambao hawakufanya uzinifu na wanaume kabla ya kuja kwa Yesu, ama kabla ya kuolewa na mwanamume huyu aliye safi ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tumekupatia kidogo ya kwamba huyo mwanamume ama kanisa ama mwanamke ni kanisa.
Asante.
Sasa tunaangalia kanisa la kweli.
Asante mwalimu Gladson.
Asante.
Naam.
Tumeona mwalimu Elisa ameanza kutuingiza mahali ambao Paulo sasa anapofundisha kuhusu mambo ya kanisa analinganisha bibi na Bwana na analinganisha Kristo na kanisa.
Naam. Naam.
Sasa kanisa hilo ndio inaitwa mwanamke ama bibi. Ni jambo gani unaweza ongeza pale?
Naam. Mwalimu, napendezwa sana na jinsi vile Paulo anavyoandika. Anasema maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili niwaletee Kristo bikira safi. Yaani malengo yake ni nini? Anapozungumzia kuna wivu, kuna hapo kuna bikira safi, na anasema kuna kuposa.
Yaani wivu inaonekana kwa sababu kuna mwingine ananyemelea, anamwangalia.
Kuna mwingine ndio nataka nilete hiyo kwamba tunapoangalia Paul anazungumzia ya kwamba kabla hatujamjua Mungu tulikuwa tunaishi na mume mwingine. Yaani hatukuwa tumechumbiwa na mwingine. Lakini sasa tumechumbiwa kwake Kristo ili tuweze kuwa wasafi. Na ndio sababu mwalimu Elisa amesema kwamba Paul alianza huduma kwa kufundisha. Manake kabla haujamjua Mungu unaweza kuwa una mafundisho mengine.
Yeah.
Lakini ukisha yafahamu mafundisho ya ukweli, unachumbiwa, unaletwa. Mahali ulilelewa katika misingi nyingine. Sasa tunapozungumzia kwa kanisa safi, tunaangalia manake kanisa hili ndilo lililetwa kwake Yesu Kristo liwe safi. Naam. Kabla ya mwanadamu kuanguka, Mungu alipoanzisha katika misingi ya mbinguni, alianza ibada yake. Na akawaweka watoto wake katika misingi ya ibada yake. Sasa tunapozungumzia juu ya kanisa safi, hapo ndo tunaona ya kwamba yule ambaye anayenyemelea nyemelea anaweza taka kuwatoa wanawake ama kanisa lililo safi ama watoto wa mwanamke huyu apeleke kwa mwanaume mwingine.
Apeleke bwana mwingine.
Mwalimu, hayo ndio yatakayokuwa mafundisho ya leo.
Yeah.
Kwa kindani tutasama na tuweze kuangalia faida zake mwalimu.
Asante. Naona pia Nabii Yohana pia anaileta hii mambo ya kuolewa kati ya kanisa na Kristo katika Ufunuo 19 aya 8. Pia analeta jambo hilo.
19 aya 8 mwalimu inasema hivi. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki.
Hebu anzia nyuma. 7.
Tuanzie fungu la 7.
Yes.
Na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Tayari.
Na 9 mwalimu.
Mwalimu, ndio niunganishe na niende fungu la 9.
Na 9.
Inasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Mwalimu,
Harusi iko hapo.
katika hali hii tunaona ya kwamba tumeona sherehe za harusi zinavyofanywa. Kuna kushangilia, kuna vigelegele. Na ndio sababu hapa Paulo, Yohana nabii huyu anapoandika anasema kwamba na tushangilie, tukampe utukufu wake huyo bwana harusi. Manake kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejivika Tayari. Yaani kanisa litakapokuwa tayari ndiye linafananishwa kanisa lile safi. Manake bwana harusi, mara nyingi tumesikia kwamba harusi zimefanyika, zingine zimevunjika. Katika dakika za mwisho unaona kwamba bwana harusi anapokuja anasikia kama kuna mmoja mwanamke alienda kumwaga rafiki wake wa zamani, wakaingia kwa kileo. Mwanaume aliposikia kwamba bibi alienda kumwaga mwenzake, wamelewa usiku kote, unafikiria wangeunganika naye?
Kuna.
Kanisa linahitaji liwe safi, kuwa tayari kwa ajili ya bwana harusi.
Asante. Mwalimu,
Labda mtazamaji wetu, tunajua kwamba tunaendelea pamoja nawe. Ningependa tuangalie sasa aina mbili, vile mwelekezi wetu amesema, aina mbili za Kanisa.
makanisa.
Aina mbili za kanisa katika Biblia vile walimu
ama aina mbili ya wanawake.
Ama aina mbili ya wanawake ambao wanafananishwa na kanisa katika maandiko. Mwanamke wa kwanza tutampata katika kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Nitasoma na wewe soma yako Biblia yako. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba, akalia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Naye yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, naye yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Ule mwanamke akatuachie tu pale. Tutaka kuona huyu mwanamke safi anakaaje. Mwanamke safi alikuwa amevikwa jua. Jua, umewahi ona mtazamaji wetu, mama amevikwa jua. Jua ili jua. Alafu chini ya miguu yake badala ya viatu amevikwa mwezi. Sisi tunang'ang'ana na viatu pea na pea na zinaishianga tu njiani, tunatafuta zingine, lakini yeye alikuwa amevikwa mwezi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba agano la kale linafananishwa na mwezi, agano jipya linafananishwa na jua. Kama unavyojua mtazamaji wetu, mwezi na nyota zinapata mwanga wake kwa jua, ndipo zinaangaza. Kwa hivyo alipata huyu mwanamke ni kanisa linaloshika maagizo ya Mungu na linaijua Biblia katika agano la kale na agano jipya. Hilo ndilo kanisa tunalolizungumzia. Anasema kichwani alikuwa na nyota 12, alivikwa taji ya nyota 12. Maana yake ni kanisa lililokuwa na mitume 12. Mama alikuwa na mimba. Kanisa hili ndimo Yesu alikotokea. Na muovu akawa tayari kumwangamiza. Ile siku wakati Herode anaambia mamajusi, nendeni mumtazame, mtakuja mniambie na mimi niende nimsujudie. Alikuwa anataka kumuua. Hata hivyo watoto waliuawa wengi sana hiyo wakati Yesu pia akitafutwa. Kwa hivyo ni joka ambaye ni shetani anafanya vita na Yesu na kanisa lake.
Asante.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu, tunaona ya kwamba leo tunapoangalia kanisa ama mwanamke, na tumeanza kuona ya kwamba kuna katika Biblia utapata ya kwamba inaongea juu ya wanawake aina mbili.
Naam. Naam.
Ama kanisa aina mbili.
Naam.
Yule kanisa la kwanza ni ile ambayo tumeanzia, ambao ni bibi harusi, ambao Kristo atakapokuja wanaunganisha ndoa.
Naam. Naam. Watakuwa tayari kuunganika naye.
Wataenda naye.
Naam.
Ambao tumepata katika Ufunuo 12 hii aya ya kwanza.
Naam. Naam.
Sasa kitu ambao tunataka tuangalie, huyo bibi na bwana na mumewe.
Naam. Naam. Naam.
Katika dunia tunaona kuna wale wanaitwa namna gani, wenye wanaoa wanawake wengi.
Naam.
Polygamy.
Polygamist.
Naam.
Wa mitala.
Na pia katika hiyo boma kuna wanawake wengi. Sasa katika hii boma ya Kristo ambao yeye ni Bwana tena ako na bibi.
Naam.
Wako na wanawake, ako na wanawake wangapi ama makanisa mangapi ndani katika hilo boma? Tunapoangalia katika Waefeso.
Naam, mwalimu, tukienda kwa Waefeso mlango wake ni
Wa
4.
4. Mwalimu, itatuleta ituonyeshe ya kwamba mwanamke
Nataka tuone kama hiyo ako na pia ako na wanawake wengi. Na hiyo pia hata kama yeye ni bibi pia ako na wanaume wengine. Tunaona wanaume wengine, wanawake wengine, unakuta ako na bwana yake hapa. Saa nyingine pia unaona anatembea kando kando, ako na mwanaume mwingine. Lakini sasa hii bikira ambao tumeona yeye amesimamia mume mmoja. Na ameenda kwa boma ambao iko na bibi moja tu.
Bibi moja.
Mwalimu.
Katika kitabu cha Waefeso umesema 4, tuanze fungu la
4:5.
4:5. Nasema hivi: mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Soma 6 mwalimu.
Huyu Nisome na la 6. Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Amina.
Huyu tunapozungumzia mwalimu, tunaangalia mara kadhaa, manake tulianza kwa kuweka misingi kwamba harusi imekuwa tayari.
Yes.
Na bwana harusi anakuja ili alichukue kanisa lake ama bibi ambaye ni bikira.
Bikira.
Tunaambiwa katika vows, viapo ambavyo vinafanywa ya kwamba mtu anasema nitawaacha wote niunganike na huyu mmoja. Na sasa ndio sababu katika kitabu hiki cha Waefeso Paulo anapoandika anasema wawe mwili mmoja, na huyo Bwana waunganike wawe kitu kimoja, Roho awe ni mmoja, jinsi vile tumeitwa kwa hilo tumaini. Manake tunapounganika kwa kanisa hili, Yesu anapounganika na kanisa hili, anahitaji wawe mawazo mamoja
na
imani moja. Bwana huyo awe ni Bwana mmoja. Kwa hivyo hana mabibi wengine. Manake ukiwa mamoja, yani ninaweka kwa kifupi, mamoja inamaanisha ya kwamba mambo yanafanywa kwa njia ambayo ni ya ustaarabu.
Asante Mwalimu Eliza. Hapo tunapoona ya kwamba huyo mume ana bibi moja, ni kumaanisha yani mwanamke mmoja ama kanisa moja. Na ingawa tutakuja kuangalia huyu ambaye ako na mabibi wengi, makanisa mengi, ya, hana makanisa mawili matatu ama dini hizi zote ambao unaona sijui tuko na milioni ngapi sasa hii. Lakini sasa huyo mume ana bibi moja ambayo ni kanisa moja, mwanamke moja. Huyo sasa tutamtambua namna gani?
Asante sana mtazamaji wetu, tunaona ya kwamba Yesu hana makanisa, ana kanisa moja. Kwa mujibu wa kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 29. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, si makanisa. Ukisema makanisa hasa hiyo itakuwa ni jambo lingine. Kwa hivyo tutamjua kwa tabia. Tunaweza jua kwa tabia zake, si ndio?
Yes.
Yesu amekuwa mwaminifu, alikuwa mtiifu, alisema yeye amezishika amri za Baba, ndio Baba anampenda. Katika kitabu cha Yohana 15, 14, 14, 10 na 15 utasoma. Alafu sasa tunaona mwanamke pia atakuwa mwaminifu kwa mumewe. Alafu atakuwa mtiifu kwa mumewe kwa kushika maagizo yake. Yeye atakuwa na upendo kwa mumewe na atakuwa na heshima. Si ile heshima ya hapa, kutoka ndani ya moyo wake. Kwa hivyo tutamjua, atajulikana tu, hata watoto wake watajulikana kwa sababu ya hizo tabia. Kama
Naona
Mwalimu, kwa kuzingatia sana, anaposema ni kanisa sio makanisa.
Yeah.
Hiyo Waefeso 5 fungu lake la 25 inasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye Alivyolipenda kanisa.
Kanisa. Yeah.
Yaani inasema alivyolipenda kanisa, sio makanisa.
Kanisa, sio makanisa.
La 26 inasema ili kusudi alitakase, si hajatakase, alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Mm. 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 Mm.
27 anasema apate kulichiletea kanisa tukufu.
Mm.
Kanisa, si makanisa.
Yes, si makanisa
Aha.
Lisilo na waa
Mm.
wala
Mhm.
wala kunyanzi
kunyanzi.
Mm.
wala lolote kama hayo,
Mm.
Yeah.
Mm.
bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Mm.
Yaani inazungumzia juu ya kanisa kwamba Bwana
Kanisa. Mm.
Kanisa moja.
Kristo, huyu Kristo ambaye ni mume wa hilo kanisa, ana kanisa moja.
Mm. Mm. Kwa hivyo mwalimu, tunaona ya kwamba kuna katika dunia kuna kanisa aina mbili.
Naam. Naam.
Kanisa mmoja ambao ni safi, hiyo ya Kristo, na kuna kanisa la pili ambao tutapata katika hiyo Ufunuo hiyo 17 ambao ameasi.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo imebeba dini zote ambayo imeasi.
Naam. Naam.
Sasa hakuna maybe vile tuko na dini nyingi, hata inamaanisha kuko na makanisa nyingi.
Naam.
Tuko na dini nyingi ambayo imerepresent na mwanamke kahaba moja.
Mwanamke yule ambaye aliyeasi.
Sasa jambo ambalo tunalifuata hapa, anasema huyu mwanamke katika Ufunuo 12 alionekana ako na mimba,
Naam.
Yeah.
anazaa watoto. So tunataka tuone hawa watoto amezaa ni watoto wa aina gani?
Asante, ndio nilikuwa bado sijamalizia nikaona mwalimu ana kitu anataka kuongeza kwamba kusisitiza ya kwamba huyu Yesu ana kanisa, si
Nilikuwa na kichwa ndani yangu.
Yeah.
makanisa.
Si makanisa.
Kama wewe mtazamaji wetu unajua kwamba Yesu ana makanisa, hapana, ana kanisa.
Mm. Mmoja.
Ukiwa na makanisa amekataa katika Isaia 4:4 kuanzia mstari wa
Mm.
Moja.
kwanza.
Naam.
Mm.
Anasema ya kuwa wanawake 7 wataamuka wamshike mwanamume mmoja, wamwambie sisi tutakula yetu, tutavaa vyetu, lakini wewe tuitwe kwa jina lako tu na utuondolee aibu.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm.
Mwalimu uko pale?
Niko pale.
Hebu soma.
Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mme mmoja, mtu mme mmoja,
Mm. Mm.
Moja.
wakisema tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu,
Two. Mm.
Hiyo tu mwalimu.
utuondolee aibu yetu.
Mm.
Yaani wanataka tu waondolewe aibu.
Mm.
Ndio tukasema ya kwamba mwanamke ni kanisa. Sasa hapa anasema wanawake watamshika mtu mume mmoja.
Mm. Mm. Moja.
Mtu mme mmoja.
Sasa mume mmoja ni Yesu.
Mm.
Wanawake ni makanisa.
Mm.
Wataamka waseme sisi tutaitwa tu wa Kristo, lakini tabia ni yetu,
Mm. Mafundisho.
Chakula.
mafundisho ni yetu.
Mm.
Ukisikia chakula hapa ni neno la Mungu, mtu mtazamaji wetu.
Mm. Mm. Mm.
Ukisikia kuvaa nguo ni haki ile ambayo Yesu analipatia kanisa lake.
Mm.
Naam.
Mm.
Tumesikia anasema analisafisha
Naam.
Mm.
na kulivika
Mm.
Naam.
ile nguo ambayo haina kunyanzi, haijajikunja, haina waa, haina
Naam.
Mm.
doa.
Mm.
Ni Yesu anaifanya kazi hiyo katika kanisa lake. Lakini hawa wanasema sisi hatutaki kujua hiyo, bora tuitwe nini? Wa
Jina.
Kwa jina lako.
Kristo.
Nakumbuka
Utuondolee aibu.
mwalimu kumbuka anaposema bora tuitwe jina la Yesu. Yesu alipokuja huyo Bwana alisema sio wote wanaitao Bwana Bwana wataingia.
Bwana Bwana
Na wengi
Naam.
katika ufalme.
watakuja siku ya mwisho sema tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako, tunafanya miujiza kwa jina lako, na atawaambia ondokeni kwangu mwingie.
Siwajui, sikuwajua.
Wali ni wanawake saba hao. Mm.
Kwa hivyo tangu huo wakati mpaka hapo hakuwajua, lakini amejua kanisa lake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mtazamaji wetu, huyu mwanamke anazaa, ana watoto.
Mm.
Hebu tuangalie katika Ufunuo ambao tulikuwa tumesoma 12 mstari wa 17.
Mm. Mm.
Tusome pamoja nawe. Anasema hivi: joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Joka ni shetani, mtazamaji wetu.
Mm.
Na wazao ni watoto ambao wamezaliwa na huyu mwanamke
Mm.
Naam.
ambaye ni kanisa. Kanisa linaendelea kuzaa tangu wakati wa Habil mpaka wakati wa Paul mpaka wakati wetu. Kanisa linaendelea kuzaa. Yesu anakuja kuzaliwa ndani ya kanisa.
ingawa alizaliwa na Mariamu Bikira safi aliyekuwa wapi?
Bikira.
Kanisani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wazao wake watakasirikiwa na joka. Anazaa. Kwa ufupi, mwanamke anazaa. Kanisa linazaa kila siku. Kila siku. Hata mafundisho haya tunayoyaleta yatakufanya uamue, useme afadhali nipate shida na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kitambo na raha ya makanisa ambayo Mungu amekataa, yakiwa yameasi amri za Mungu.
Asante.
Kwa njia rahisi mwalimu anasema kwamba mbona watajwe hawa watoto?
Asante mwalimu.
Tunaambiwa ya kwamba ni waaminifu, wanazishika sheria za baba yao. Yaani tuna mifano katika maisha haya.
Ni watiifu nao.
Watoto ambao wamekuwa watiifu kwa wazazi wa dunia hii, unaona ya kwamba wananyooka, wanaendelea, wanasoma, na mwisho wake wanafanya hiyo boma kuitwa boma. Watoto hawa ambao tunaowazungumzia kulingana na Yohana hiyo 12:17 inazungumzia hasira iliyotokana, yule anakasirika kwamba hawa ni waaminifu. Si tumeona baadhi ya watu ambao wanaharibu watoto ambao ni waaminifu kwa familia, wanawafanyia mambo ambayo inawatoa katika barabara.
Yeah. Yeah. Makubwa.
Sasa huyu choka anapokasirika, tunaambiwa watoto hawa ni waaminifu na wanazishika sheria ya baba yao,
Yeah. Yani watiifu.
Mwalimu, hapo ndio unaona shetani anakasirikia hao kwa sababu anashika amri za Mungu.
Ndio.
Na mtazamaji, kumbuka tulikuwa katika hapo nyuma tulikuwa tunaangalia Danieli 7:25 ambao tunapata huyo shetani na ufalme wa mwisho akaanza kutesa wale wanaoshika amri za Mungu na akabadilisha amri za Mungu akaleta yake.
hawaendi kwake. Naam.
Sasa unaona ya kwamba sasa jambo hili tunapojifunza kanisa ama mwanamke safi na anazaa, tumeona alikuwa na mimba
Naam.
Yeah.
na akazaa watoto.
Naam.
Hao watoto wakizazaliwa wanatambua nani kama baba yao?
Sasa
Mwalimu, niko pale katika Mathayo. Nataka kusoma Mathayo
3 9.
23 fungu lake la 9. Neno la Mungu linasema hivi.
Acha nikusomee, niko pale.
Wacha niko pale. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja tu aliye wa mbinguni.
Amina.
Hao watoto wanamtambua baba yao. Na katika Mathayo hii imesema ni baba yenu aliye mbinguni. Na ndio sababu watoto hao wakiwa waaminifu ndio shetani anawapiga vita. Manake angependa watambue mwingine kuwa baba yao hapa duniani. Lakini tunaona kwamba watoto hao wanamtambua baba yao aliyewasaa kwa njia ya kiroho.
Unaona mwalimu, hapo Yesu anaongea na Wafarisayo, wale ambao walikuwa wametoka kwa baba yao nzuri na wakaanza kufuata baba mwingine.
Naam. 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 Naam.
So ndio Yesu anakuja anasema nyinyi baba yenu, kwa sababu walikuwa na viongozi katika dini, katika kanisa ambao walikuwa wanaitwa baba.
Naam. Naam. Naam.
Sasa Yesu akapata wanaita mwingine baba.
Naam.
Kiongozi wa dini anaitwa baba mtakatifu.
Naam. Naam.
Yesu akawaambia msiite
Msiitwe viongozi
Mwingine, tambueni baba yenu aliye mbinguni.
mwingine hapa duniani. Katika kanisa, katika kanisa kuna boma moja.
Naam.
Kwa hiyo boma kuna baba mmoja tu. Si tulisoma katika Waefeso 4, baba ni mmoja tu.
Naam. Naam. Naam.
wa mbinguni.
So ukileta baba mwingine unaanza kuzini.
Unaanza kuzini na kuhalifu maandiko. Unaona katika Yohana 20:17, hata ukianzia 6 na 9 alafu tuende 20, anasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Angalia sasa katika Yohana 20 mstari wa 17, mtazamaji wetu, inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Unaona anasema enenda kwa ndugu zangu, kumaanisha kanisa hili linazaa.
Yes.
Yesu ana ndugu zake, ana baba ambao ni baba yao.
Baba yao.
Sasa mimi na wewe mtazamaji, Yesu ni ndugu yetu. Hata katika Waebrania anasema yeye haoni haya Huitwa ndugu yetu mkubwa.
Naam.
Kwa hivyo yeye ni ndugu yetu, sisi ni ndugu zake wa kike na wa kiume. Na baba yetu ni mmoja aliye wa wapi? Wa mbinguni. Ndiye akasema ninaenda kwa baba ambaye ni baba yenu. Hatuna baba mwingine. Kama tuna baba mwingine, basi tutakuwa na mama yetu atakuwa mzinifu.
Unajua mwalimu, hapo ndio ilichanganya Wayahudi.
Naam.
Kwa sababu walikuwa wametoka kwa baba yule mmoja. Yesu anawaambia kuna baba mmoja.
Naam.
Hawa katika dini yao wako na baba mwingine.
Naam.
Kiongozi wa dini anaitwa baba.
Naam.
Na hii ni tabia ambayo ilitoka kwa Babeli. Walikuwa na dini ambao kiongozi wa dini anaitwa baba.
Naam.
Yeah.
Medo-Persia ikaingia kwa Medo-Persia ambao kiongozi wa dini anaitwa baba mtakatifu.
Naam.
Then Greek.
Naam.
Kutoka kwa Greek ikaingia kwa Rumi.
Naam.
Ambao kiongozi wa dini pia anawekwa baba.
Anatambuliwa kama baba.
Sasa ikaingia kwa ulimwengu nzima mpaka kwa Wayahudi pia wakachukua hiyo.
Naam.
Sasa walichanganyikiwa wakati Yesu anaongea nao katika Danieli, Yohana 8 kuanzia 38. Wakaanza kuchanganyikiwa Yesu anapoongea juu ya ati kuna baba mmoja huko mbinguni, hawa
wakawa hawaelewi.
Wanashangaa.
38, nicha nikusomee mwalimu. Inasema niliyoyaona kwa Baba ndio ninayo, ndio ninenayo. Nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndio mnayoyatenda.
41.
41 inasema hivi, ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa. Sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kusikia neno langu. Alafu 44 ikasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ibilisi,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Na baba wa huo.
Kwa hivyo mwalimu, yule mama ambaye ni mkweli, tuliangalia tabia zake. Yeye ni mwaminifu kwa mume wake na hana uongo katika mdomo wake. Iwapo uongo utatokea, basi yeye ni wa baba yake nani? Ibilisi. Lakini hapa hakuna.
Sasa hapa mwalimu mtazamaji, tunaona hata hawa walichanganyikiwa. Kwao kwa akili zao walijua baba yao ni Mungu.
Ni Mungu.
Lakini Yesu anapoangalia wanaona yenye wanafanya ni ya baba mwingine. Lakini hawa wanakosana. Sasa Yesu anasema huyo baba mwingine ambao ni Ibilisi hasimami katika kweli.
Ibilisi.
Nakumbuka Biblia inasema kweli ni neno la Mungu. Hiyo ni Yohana 17:17. Na shetani hapendi neno la Mungu katika maandiko. Ako na mambo yake. Jambo lingine ambalo inaleta tofauti kuonyesha wewe unafuata baba gani katika Yohana 5:19.
Na twist.
Mwalimu, Yohana
5:19. Ili ukitaka
5:19.
5 5
kujua baba yako ni nani, mtoto na baba yake wanafananaje, wanafanana namna gani?
5:19 inasema hivi, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuonapo Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Yaani mwalimu, kwa kifupi ni kwamba sisi tumezaa watoto. Na unaona mtoto anashughulika akizunguka na baba yake. Akiona baba yake anachukua chembe, na yeye anachukua hiyo kitu cha mfano. Akiona kama baba anachukua slasher, na yeye atatengeneza kama bati ama kamiti, anafyeka jinsi vile baba yake anavyofyeka. Yaani tunapoangalia hapa anasema mwana hawezi kutenda mambo yake mwenyewe. Na ndio sababu tukimuona Yesu Kristo akishuka kutoka mbinguni, amekuja kuwa mfano wa kanisa lake.
Ila yenye ameona kwa baba yake.
Yaani alifundishe kanisa maagizo na maadili ambayo yanayotokana na Baba. Na ndio sababu anasema hawezi akatenda neno lolote ila yale anayoyaona baba yake akiyatenda.
Ona.
Hivyo tunahimizwa nini? Kwamba sisi wapo ni wafuasi, na ndio sababu Yesu akawaambia kama mungelikuwa baba yenu ni Mungu, mungetenda mambo yake, mungefuata mambo yake, mungefuata maagizo yake, mungemjua yeye, mungetilia mkazo mambo ambayo anayoyafundisha.
Hata wangemjua
Lakini sasa nyinyi tabia zenu baba yenu ni huyu mwingine.
ya uongo.
Na hivyo mwalimu, tumeona Yesu amesema ukitaka kujua mtoto, kwa sababu tumeona kanisa ni mwanamke.
Naam.
Na mwanamke anazaa watoto. Na hao watoto wako na baba yao.
Naam.
Kwa sababu mwanamke huyo hawezi kuwa mwanamke bibi kama hana bwana. Tumeona kanisa bwana huyu mwanamke bwana ni Yesu Kristo sasa. Na anapozaa watoto hawa, ili ijulikane ni kitu gani baba yao anafanya nini, na watoto pia wamechukua tabia ya baba yao. Yesu anasema mwana hawezi kufanya kitu ambacho hajaona kwa baba.
Naam.
Yenye ameona kwa baba ndio anafanya. Na hii kanisa watoto hawa ni kitu gani ambao pia wanaona Bwana baba alifanya na ndio wanataka kufanya?
Asante. Tunataka kusema tu kwa ufupi ya kwamba kanisa tumeona linashika amri za Mungu na imani ya Yesu, ikiwemo Sabato ndani. Watoto hawawezi kwenda kinyume. Mimi sikuwa nimejua habari za kanisa la Mungu, lakini niliposikia maneno haya nikasema po, Yesu hata mimi ndio huyu. Na mimi nakuletea hizi habari kama ushuhuda kwamba ukubali. Ufunuo 12:17 ambayo tulikuwa tumesoma ya kwamba watoto hawa joka akamkasirikia ule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Watoto hawa, kanisa hili linashika amri za Mungu na wote ambao wamesalia, kumaanisha kuna wale ambao waliuawa, waliopita zamani. Unajua historia ya kanisa la Mungu limepitia mateso, na wale waliouawa, kuna wale waliobaki, masalio ni wale waliobaki, ya kwamba wanazishika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Naam.
Hebu tuangalie fungu la mwisho katika Ufunuo 14:12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo tunaona watoto hawa wanashika tabia ya baba yao. Yesu alisema mimi nimezishika amri za baba yangu, nanyi sasa mtazishika hizo mkinipenda, ili Baba atukuzwe ndani yenu. Mwalimu, kwa ufupi, watoto wanashika amri ya baba yao na ushuhuda wa ndugu yao mkubwa ambaye Yesu Kristo.
Mwalimu, nimwagie mafuta maneno haya hao watoto.
Asante mwalimu.
Nataka tukwende katika kitabu cha Waebrania 4:4-9 inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Fungu la 10, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake.
Kama baba yake.
Kama baba yao alivyo
Alivyostarehe.
Starehe.
Sasa hao watoto ambao ni wa Mungu huyu, tunaambiwa ya kwamba wanastarehe, wanafuata amri za Mungu.
Kama baba yao
Hiyo ushuhuda wake Yesu Kristo, ushuhuda wake Yesu Kristo, tulimuona Yesu akisaliwa na kawaida yake ikawa ni kwamba anaenda hekaluni, anasali, anamtukuza baba yake.
kila Sabato.
Na hawa sasa imesalia raha hiyo kwa wale ambao wanaozishika amri za Mungu. Watoto hawa watasikia sauti ya baba yao, watatunza amri zake.
Mwalimu, ili mtazamaji aweze kupata hili jambo pia mzuri, tumeona ya kwamba Yesu anasema mwana, mimi nafanya, anasema mimi nafanya yale ambayo nimeona baba yangu anafanya.
Naam. Naam.
Na watoto, kama wewe ni mwana wa huyo baba, wewe pia lazima ufanye yale ambayo umeona huyo bwana anafanya.
Naam.
Na Paulo katika Waibrania 4 mahali umesoma, anasema sisi kwa sababu baba yetu alistarehe siku ya saba, sasa watoto pia wastarehe kama vile baba alivyostarehe.
Naam. Naam. Jinsi vile alivyo starehe. Tunafuata mambo ya baba yetu. Naam.
Sasa yeye aliona wapi? Hiyo aliona katika fungo kitabu gani ambao aliona baba anapumzika siku ya saba?
Katika Mwanzo.
Asante. Mwanzo 2 mstari wa 3.
Mwanzo 2:2 na 3.
Asante mwalimu. Mtazamaji, soma Mwanzo 2 aya 3, utapata inaenda pamoja na Waibrania 4 aya 9-10, ya kwamba kama vile baba alivyostarehe, alivyopumzika siku ya saba, watoto wake pia wafuate hiyo tabia hiyo hiyo. Na Adam amefuata hiyo tabia, Ibrahimu amefuata hiyo tabia, mitume wote wamefuata hiyo tabia, na wanafunzi wote wakina Paulo pia wakawa na hiyo tabia ya kupumzika siku ya saba.
Ndio inaonyesha kwamba wewe ni mwana mtoto wa baba yako Ibilisi, Mwenyezi Mungu aliye mbinguni.
Baba yako aliye mbinguni. Naam.
Lakini usipofuata baba yako aliye mbinguni, utafuata huyo wa dunia hapa, na huyo wa dunia ameleta siku ingine ya ibada.
Hasa mbingu hakuna. Haendi mahali.
Hiyo siku ingine Ijumaa, Jumapili, Monday ilikuwa ni miungu zingine, ilipewa miungu zingine. Sasa hiyo chungana na hiyo, kwa sababu time inatukimbisha.
Sasa mwalimu, asante. Tutaka kusema tu ya kwamba ninatoa wito ya kwamba katika kanisa hili ndiko Roho Mtakatifu aliko. Sababu wale mitume walipokusanywa waliambiwa kaeni hapa mpaka nitakapowaletea nguvu. Anasema Roho na bibi harusi wanasema njoo, naye asikiae na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje na anywe, akatwae na ayatwae maji ya uzima bure. Roho wa Mungu anakualika njoo. Kanisa linasema njoo. Hata Bwana anasema njoo. Tuombe.
Amen.
Tunakushukuru Baba wetu kwa vile umetutolea mwito wa pekee ya kwamba tuje tunywe tunaposikia kiu. Tusimkufuru Roho wako anapotuita kutoka katika giza lile nene. Tumeona tabia ya kanisa lako safi, linakubali andiko la Agano la Kale na Agano Jipya pia. Pia ndimo walimo mitume 12 ambao walifanya kazi kwa bidii hata wakafa wakiwa na matumaini ya kukuona. Na kanisa lako sasa la masalio, Baba, linashika yale yale maagizo na sheria zako na amri zako. Tunamwombea mtazamaji wetu afanye uamuzi ulio bora wa kushika amri zako ili aweze kuungana pamoja na kanisa lako wakiungana katika ufalme wako. Utubariki na ututunze mpaka wakati ujao tena, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante.
Asante mtazamaji, kama kuna swali kuhusu kanisa la Mungu ama mwanamke ambaye ni mwanamke safi, utauliza kutokana na ile namba ya simu 0722 488 993, ama utumie ile yenye iko katika runinga. Sabato ijayo tutaangalia huyu mwanamke mwingine ambao imetajwa katika Biblia katika Ufunuo 17 ambao ameasi. Sasa amechukua bwana mwingine na anazaa naye watoto, na watoto wame tabia tofauti. Kwa hivyo Mungu akubariki.